Simulizi Mix. Karibu katika sehemu ya 19 ya simulizi nzuri iitwayo Salma. Ni wiki imepita sasa tangia msichana Salma awe katika hospitali akipatiwa matibabu. Hali yake si nzuri kiasi cha kushindwa hata kwenda kushuhudia safari ya mwisho ya mama yake mzazi Bi Samia, ambaye alimuacha kijijini Mnero miaka miwili iliyopita, huku akiwa hana mawasiliano naye wala habari naye. Salma alishindwa kuhudhuria maziko ya mama yake mara baada ya kuanguka chooni alipokuwa akisimama kutoka kitako. Kwa ghafla alizongwa na kizunguzungu kilichomsababishia kuangukia tumbo na kupoteza fahamu. Maskini Salma juu ya kitanda chake wodini, huku akiwa chumba maalum katika hospitali ya kulipia, akilalamika kwa maumivu ya nyonga na tumbo. Si hivyo tu, kwa bahati mbaya ujauzito wake haukuweza kuhimili mikiki mikiki na changamoto ambazo alipambana navyo, hivyo ujauzito uliharibika mara baada ya kuanguka akiwa chooni. Salma aliumia roho na kila kitu katika mwili wake, kwani aliupenda ujauzito wake na hakuhangaika kwa bahati mbaya, na aliamini mtoto ambaye angezaliwa wa Rajesh angekuwa daraja tosha la kuwaunganisha kati yake na Rajesh, na angeweza pia kuwa na pesa, kwani angetembelea nyota ya mwanaye. Mawazo ya Salma hayakutofautiana na dada wengi sasa hivi Tanzania hapa wanachagua na kutegesha mimba kwa wanaume wenye pesa zao ambao wanajua piga ua lazima watanufaika. Kwa hiyo hili linatuonyesha jinsi gani watu wanaishi kwa mipango na si kujitia kuonesha mapenzi mbele kuzana akina kapuku ambao hata wenyewe hawajui kesho yao na wala kujua familia zao zitaishi vipi baada yao. Wanawake wengi tumeshindwa kuthamini nafsi za wanaume wa kweli wenye mapenzi ya kweli kwa faida ya wawili, huku tukijitia manunda kutafuta pesa kwa wanaume wenye pesa zao, hali ya kuwa mapenzi kwao si chochote. Kwa akili yangu bado sijaelewa, ila acha tu maisha yaende, ili mradi anajua kitu anachokifanya, huku kila mmoja akiyatoa kafara maisha yake, na mwisho wa siku kila mmoja atahukumiwa kwa mzigo wake, hata iwe mithili ya mdudu chungu. Na hapo ndipo ninapokubaliana na msemo wa kila mmoja apambane na hali yake. Hivyo ndivyo Salma aliamua kupambana na hali yake, kubeba mimba ya Rajesh ili ajenge kesho yake. Lakini sasa ujauzito umeshatoka. Je, mapenzi yatabaki au ndo kwa heri? Simulizi Mix. Huku akiugulia hayo, Salma alizongwa na mawazo juu ya kifo cha mama yake na ambaye ameshazikwa wiki moja iliyopita, na ambao waliweza kushuhudia maziko yale ni rafiki yake Sikitu ambaye alipewa nauli na Rajesh na kuagizwa akamwakilisha Salma, na akawaambia kuwa Salma ameshindwa kuja katika mazishi kutokana na hali yake kuwa si njema. Habari ambayo ilimuumiza kila mtu na hata kuwafanya watu watafsiri tofauti tofauti, huku wengine wakiendelea kumlaani Salma na wengine wakiamini kama ni kweli na wengine wakisema mafumbo na kebehi kuonesha kuwa Salma yamemkuta hayo kutokana na laana ya kumtelekeza mama yake mzazi ambaye kamtunza tumboni miezi 9 na kumlea peke yake, na ambaye zaidi alimuacha yu mgonjwa na akajitia kuja mjini kutafuta pesa. Hayo yalikuwa ni baadhi tu ya maneno ya watu mbalimbali wakiwemo ndugu na jamaa wa Salma. Laiti kama maneno hayo angeweza kusikia Salma na ile hali, huenda angeweza kupata mawazo mbadala ya kumtafuta mama yake, japokuwa akijua ukweli, na huenda kuwadhihirishia ulimwengu kuwa walichokuwa wakifikiri sicho. Ila maskini Salma hakupata hata huo muda na hakuna wa kumwambia chochote, ingawaje Sikitu alihudhuria bado hakuwa amerudi. Sikitu angeweza kumwambia Salma kwa simu, ila alihofia usalama wa Salma na kujikuta tena yeye anakuwa sababu ya kitu ambacho kingeweza kutokea. Hivyo aliamua kufumba mdomo bila kunena lolote kwa simu pindi aongeapo na Salma. Si hivyo tu, bali Sikitu alishuhudia maiti ya mama wa Salma ikigoma kunyanyuliwa toka katika jeneza na kuingizwa kaburini kwa muda wa masaa 4, hata kuamua kugailisha maziko na kuanzisha matambiko ya jadi angalau kusababisha uwepesi wa maiti hiyo kunyanyuliwa. Jambo hili lilimtia shaka kila mtu, ila baada ya matambiko kwa baadaye sana, hatimaye maiti ya mama yake Salma ilizikwa huku bado ikiwa haijashuhudiwa na Salma. Hii ni kutokana na kabla ya kufariki mama wa Salma alitoa neno la mwisho na kusema kuwa yeye anakufa ila hatozikwa hadi mwanae Salma ashuhudie Akiingizwa chini. Kiukweli haya mambo yapo, hasa yanaenda na mila na desturi. Sasa ilitokea kwa Salma. Sasa ilipotokea kwamba Salma hajashuhudia msiba huo, hapo ndo pale maiti ilianza kudhihirisha vitimbi vyake. Ila mwisho wa siku walizika na watu walitawanyika bila uwepo wa Salma. Haya yote si kitu aliyashuhudia kwa macho yake, ila hakuthubutu kumwambia Salma hadi siku anarudi baada ya kuanua matanga na 40 moja kwa moja. Simulizi Mix. Rajesh naye kutoka kwa ujauzito wa Salma hakuweza kumwacha salama, maana yeye alitegemea angepata mtoto, ingawa ana watoto pia kwa mke wake halali wa ndoa. Huku akiwa hajui cha kufanya, akiwa ameketi katika moja ya duka lake la jumla ndani ya jiji la Dar es Salaam, mitaa ya Kariakoo, na duka hilo likiwa limeambatana na nyumba yao. Anasikia simu ikiita na akipiga dochi kwenye kioo anakuta ni Hamisi anampigia. Bosi, za muda huu? Nzuri Hamisi, wewe wapi leo? Leo sijaenda mahali, ila vipi msichana wa kazi wa Salma kakupigia simu sasa hivi? Hapana, nasemaje yeye? Kaniambia kuna watu wamekuja nyumbani kwa Salma na wameacha barua, na yeye alivyojaribu kufungua amekuta wamepewa wiki moja tu watoke ndani ya nyumba na kwamba nyumba imeuzwa. Vipi, ni kweli umeuza? Wapi imeuzwa? Rajesh alinyanyuka toka kitako kana kwamba hakusikia kilichokuwa kikizungumzwa na Hamisi. Nyumba hii ambayo wewe umemnunulia Salma. Alijibu Hamisi kwa umakini sana. Shenzi kabisa, njoo nyumbani, peleka mimi huko Hamisi sasa hivi. Rajesh alipandwa na jazba kusikia taarifa hiyo. Swala la kuuzwa kwa nyumba yeye halijui, na hata mara ya mwisho hati alikuwa nazo yeye ndani ya gari, ingawa zilipotea. Sasa ina maana huyo ambaye kaiba hati ndo kaamua kuuza nyumba ambayo yeye alinunua kwa gharama zake binafsi na kumnunulia Salma. Alinyanyuka na kumwaga mhudumu wa duka lake na alikaa kwenye gari huku akimsubiria Hamisi ampeleke Sinza. Lakini aliwaza, ngoja akatafute kwa mara ya mwisho zile hati ndani yake, huenda angeweza kuziona. Rajesh aliingia ndani kwake na anakuta mkewe yupo bize kupangapanga nguo zake pamoja na za watoto kwenye begi zao, hali ambayo si kawaida kufanya hivyo, labda wawe na safari ya kwenda India. Mbona unaweka nguo kwenye begi? Anauliza Rajesh kwa mshangao, ingawa kwa bahati mbaya swali lake halikuweza kujibiwa. Alisogea hadi kabatini na kutaka kujaribu kumshika mkewe ili amuulize vizuri, huenda mwanzo hakusikia. Mke wa Rajesh alisimama na kumwangalia mumewe kwa hasira iliyojificha katika mboni za macho yake. Hakuongea kitu, alivuta mguu na kutoka nje ya chumba. Kitendo kile kilianza kumchanganya Rajesh, maana si mgeni kwa mkewe. Kuna muda kama miaka 6 nyumbani alishawahi kumtibuaga hivi hivi. Mwisho wa siku kilichomkuta hakuweza kuamini. Ila kama binadamu waliombana msamaha, kwani kukoseana tumeumbiwa. Sasa leo hii Rajesh hakujua yametokea wapi, maana hakumbuki kama kuna kitu amemfanyia mkewe kiasi cha kumfanya anune. Na kwa macho yake ameshuhudia mkewe hajawahi kumnunia yeye Rajesh, labda kuashiria kuna kitu amemkwaza au la. Akaona hapana, ngoja niende huko huko alikoelekea. Kumbe mkewe alikuwa kwenye chumba cha mtoto wake ambaye akili zake haziko sawa. Kwa Kiswahili fasaha tunaita zezeta. Hatujui siri kubwa iliyopo kati ya mtoto huyu na mali za Rajesh na mkewe, maana jinsi ambavyo alikuwa akiangaliwa na kupatiwa huduma zote anazostahili kupatiwa binadamu, kwa mtoto huyu zilikuwa mwanzo kwake na kwa wengine zinafuatia. Si hivyo tu, ingawa ni mkubwa mwenye miaka kama 12 hivi, ila bado kuna siku moja moja wazazi wake wawili humchukua na kulala naye chumbani kitanda kimoja, licha ya kuwa alikuwa na ndugu zake wengine wawili wadogo kuliko yeye, ila wao pia walikuwa na maradhi yao, na toka wameacha kulala na wazazi wao kamwe hawakuwahi kulala nao hata kama waumwe. Sasa sijui kuna kitu gani, au tu huenda ni mapenzi tu ya wazazi na watoto. Kama ni hivyo, mbona wengine hawafanyiwi hivyo sasa? Rajesh anazidi kuchanganyikiwa pindi anapomkuta mkewe anakusanya nguo za mtoto huyo zezeta, na mtoto mwenyewe yupo kitandani amekasirika kuliko siku zote, na kamwe Rajesh hakuwahi kumshuhudia mtoto wake huyo akikasirika.
Kwa akili haraka haraka akajua hapa si bure, pana namna. Namna yenyewe ni shughuli pevu. Sasa kama mwanaume lazima ajue ni nini na kwa nini na atawezaje kusuluhisha, maana picha ambayo aliipata mbele yake si ya kitoto. Akiwa bado anawaza jinsi ya kuanza, mara simu. Hello. Nimeshafika bosi, niko nje na kusubiri. Ni Hamisi akitoa taarifa kwa bosi kuwa ameshafika mjengoni, hivyo waelekee Sinza. Nakuja. Rajesh aliongea hivyo kisha akakata simu. Hapo ndipo utajua kuwa Wahindi nao wanachanganyikiwaga japo hawaokotagi makopo. Rajesh alitokwa na jasho asijue wapi aende wapi abaki. Pale napo pana umuhimu mkubwa sana na tayari alishaanza kuziona dalili mbaya mbele yake, maana mtoto wake ambaye anamtegemea kwa kila kitu amekasirika. Na hii haikuwa ishara nzuri kwake na kwa utajiri wake. Ila kwa Salma nao kuna umuhimu wake, maana asipojua nini chaendelea kwa Salma itakuwa hatari pia, na aliahidi kumsaidia Salma bega kwa bega. Na ni vipi kuhusu ile nyumba? Rajesh alijivuta hadi kwenye kitanda na kutaka kumshika mkono wake yule mlemavu, kwa jambo ambalo hakuamini. Mtoto wake alianza kupiga mikelele ya hatari pindi baba yake alivyokuwa akijaribu kumshika. Mtoto huyu hakuwa akijua kuongea, ila yeye huonesha ishara tu kama amefurahi au kukasirika, au kama anataka chakula au vinginevyo. Kiufupi, kwa familia ile yule mtoto ndo alikuwa msingi wao kwa jinsi wanavyoamini wao. Anakazana kumshika angalau atulie, mara anaguswa na kitu begani. Akigeuka nyuma, mkewe anamkabidhi bahasha. Simulizi Mix. Huo ndo mwisho wa sehemu ya 19. Usikose kuungana nami katika sehemu ya 20 kuweza kujua bahasha hiyo anayopewa na mkewe ina kitu gani ndani. Mimi mwenyewe sijui, ila mimi pamoja na wewe ndani ya sehemu ya 19 tutaweza kujua kila kitu. Ndani ya sehemu ya 20 tutaweza kujua kila kitu. Simulizi Mix.